Hey, mambo vipi? Naitwa Dolaa, ni gospel rapper na pia ni artist, yani msanii wa masuala ya ubunifu, haswa kwenye graphics, video na photography. Mziki wa hip hop ni kitu ambacho kilikuwa moyoni mwangu na nimeanza mwaka 2000. Nilikuwa mdogo sana, yani nilikuwa chali mdogo sana. Lakini nakumbuka kipindi hicho aliyekuwa anafanya hip hop, kuna jamaa mmoja anaitwa Jack Amos ambaye nilimuonaga kipindi cha nyuma nikiwa mdogo zaidi. Kwa hiyo wakati namuona anafanya ile rap ikani inspire zaidi, kwa sababu sikuwa na idea kama ni kitu ambacho kinafanyika. Sana sana nilikuwa nafahamu tu rappers ambao sio wa gospel. So from there nikaanza, nilikuwa na rap kanisani. Kuna rap kanisani mpaka mwaka 2005. Nakumbuka ndo nilitoa nyimbo zangu mbili za kwanza. Na mwaka 2007 mwanzoni na sita mwishoni nikatoa albamu yangu moja inaitwa Amenitoa Mbali. Of course ilikuwa ina nyimbo 8, ilikuwa ina rap za kutosha, ila quality yake sasa ndo ilikuwa changamoto. Lakini from there nika masomo, kwa sababu sikuwa nasoma hapa. Kwa hiyo nilivyokuwa huko ilikuwa ni ngumu kupata access na media za huku. Lakini nilifanya mpaka mwaka 2014 ndio nikaja tena nikatoa wimbo mwingine niliimba na Nel Music unaitwa Tusemezane, na nikafanya na video ambayo nilifanya na Bonikaze. So from there mwaka 2015 tukajiunga na kundi moja linaitwa Machaliwa Yesu, ambapo tuliendeleza harakati za kufanya mziki. So mpaka sasa hivi nina nyimbo kadhaa, nina nyimbo kama 3 hivi, lakini japokuwa nyingine bado zinakuja, kuna video zinakuja very soon. Industry ya hip hop tangu kipindi kile ilikuwa ina changamoto zake. Nakumbuka sikukutana na upinzani sana, nilikutana na watu wanaonikubali kama kijana mdogo sana nafanya hip hop kuliko vipindi ambavyo nimekuja kupitia nikiwa mkubwa. Wengi walikuwa wanakubali, lakini wachache walikuwa wanapinga huu mziki ni wa kihuni, future ya huyu chali ni mbovu. Lakini kwa sasa hivi kumekuwa na kukubaliwa na kukataliwa. Kwa hiyo ni changamoto ambazo nakutana nazo zote. Nilishawahi kukatazwa kabisa kupanda kwenye stage kwa sababu ya aina ya mziki ninaofanya, kwamba kulikuwa kuna viongozi wa dini, kulikuwa kuna wazee. Kwa hiyo wazee wakaona kwamba itakuwa si heshima kumuona huyu chali anaenda kurap pale wakati kuna maaskofu. Lakini kumbe wao walikuwa wana mtazamo ambao ni negative. Lakini kumbe sio watu waliokuwa wana mitazamo hiyo au maaskofu, ni watu ambao walikuwa wanakikubali hicho kitu. Lakini baadaye walikuja wakasema kuna kijana fulani tumeambiwa yupo lakini hatujamuona. Kwa hiyo kuna baadhi ambao walikuwa wamenisikia. Kwa hiyo nilivyopanda nikafanya, nakumbuka kuna chali mmoja mpaka nikaja kukutana naye miaka kama miwili ikapita hivi. Akasema yani ile rap niliyoisikia kutoka kwako ndio iliyonibadilisha mimi mpaka sasa hivi. Yani na mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa hivi ameokoka na anaendelea na maisha vizuri. Lakini ni ile mbegu ambayo nilifanya kwa kupanda stage na kufanya rap, kitu ambacho hakikuwa akilini mwake na alikuwa anapenda sana hip hop. Kwa hiyo from that day alivyoona kwamba okay, kumbe kwa Kristo naweza nikafanya hiki kitu, basi naye akakubali kuokoka. Kitu ambacho watu wanapaswa waelewe kuhusu hip hop, na cha kwanza ni hakuna kipaji kinachotoka kwa shetani. Vipaji vyote vinatoka kwa Mungu. Na tukisema kwamba hip hop ni mziki mbaya ama si mziki wa kimungu, basi ni kitu gani ambacho unafikiri kwamba Mungu amekosea kutupatia? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwanza tukubali hiki kitu ambacho tulichonacho, mtukubali na tukifanye, kwa sababu kama utaona hakibadilishi maisha ya watu, basi hiki kitu si cha kimungu. Lakini kama kinabadilisha maisha ya watu, na sofa mimi hapa ninavyoongea, nakumbuka mwaka 2015 16 kuna movement tulifanya za wana hip hop.
Mikutano, semina, mikutano ya nje, mikutano ya mahali pamoja, mikutano ya sokoni. Kumbuka waliokoka watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. So ni kitu ambacho inapaswa sisi tukikubali na tukubali kwamba hiki kipaji ni Mungu ametupatia, na hata kizazi kinachokuja kuna watu ambao wamepatiwa hiki kipaji. Tusipowakubali sisi, ina maana kwamba wataenda nje sehemu ambapo watasifiwa kwa ajili ya majinga, watasifiwa kwa ajili ya uovu, na watakubaliana kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya mioyo yao, wana passion nacho. Hip Hop Injili actually haipo kwa sababu ya mziki wa hip hop kukataliwa, no. No, kwa sababu wanaokataa hip hop sasa hivi ni wachache kuliko wanaokubali. Ni kwamba so far kwa miaka yote hatujawa na sehemu ambayo ni platform kwa ajili ya hip hop. Hatujawa nayo. Kwa hiyo na ni kitu ambacho mimi, swala la media ni kitu ambacho kiko moyoni kukifanya. Ilikuwa ni kwa ajili ya kupata sehemu ambayo ni maalum kwa ajili ya huo mziki. Mtu akitaka habari yoyote ya hip hop anapita tu kwenye site yetu ya Hip Hop Injili, anapata taarifa zote. Lakini ni platform ambayo itakuwa inatoa taarifa zaidi kuhusu rappers, kuhusu mziki wa rap. Mtu akitoa wimbo, akitoa kitu chochote, kuna vitu vingine ambavyo akigusia, kuna interviews, kuna vitu ambavyo rappers tunapenda kuviongelea, kwa sababu ni watu ambao tunapenda sana kujadili, kudiscuss, tunapenda sana kuongelea masuala fulani ya maisha, masuala fulani ya kiimani, masuala fulani ambayo yanatuzunguka sisi wenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ulimwengu haujui, haswa watumiaji wa Kiswahili hawana taarifa hizo. Kwa hiyo Hip Hop Injili ipo tayari, ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea hizo taarifa zote kuhusu rappers, kitu gani wanawaza, muziki wao unaelekea wapi, kitu gani wanafanya. Kwa hiyo ipo kwa ajili ya kuletea, lakini haipo kwa sababu muziki umekataliwa. Kwa hiyo tukaona tutengeneze sehemu ambayo ni kona yetu kwa ajili ya kufanya. Kuna vitu ambavyo mimi nimejiwekea personally, nimejiwekea ni mwiko kuvifanya. Kutoa nyimbo za kuwakosoa watumishi wa Mungu ama kuongea maneno mabaya, kutoa nyimbo za kuliponda kanisa ama kutoa nyimbo za kuonesha kwamba kanisa ni dhaifu na haliwezi kuhandle vitu vya kimungu. Hivyo ni vitu ambavyo, au kuhandle maisha ya watu. Hivyo ni vitu ambavyo nimesema hapana, sintavifanya. Lakini nitafanya kitu ambacho Yesu alikuja kukifanya. Alileta habari njema, alileta habari za kuleta tumaini kwenye maisha ya watu, na kama ilivyo kawaida ya kanisa ndivyo inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo na mimi nakuwa ni balozi wa kuwakilisha ufalme wa Mungu na ule ujumbe wa habari njema hapa duniani. Kwa hiyo mziki wangu ili kufika mbali, nataka niwe ni mtu ambaye ninaleta chachu. Kama ulikuwa umekata tamaa, itakupa imani upya. Kama ulikuwa unaona umefika mwisho, basi unaweza ukamwamini Mungu na kumwachia mzigo wako ili akusaidie na uweze kusonga mbele. Na kwenye Hip Hop Injili tunajitahidi kufanya vyovyote ambavyo tunaweza ili kuweza kufanya mziki wetu usogee, iwe ni platform ambayo itaaminika. Na tunaomba pia hata platform zingine watusaidie pia, sio mbaya, kwa sababu wote tunajenga nyumba hii moja. Kwa hiyo hata sisi tunavyofanya sio kwamba tunajaribu kufanya ili tukifika mahali tuwapige wengine, hapana. Kwa sababu hata kama mimi nikimpiga mwingine sifaidiki chochote, hiyo nafasi aliyoko yeye mimi siichukui, nafasi yangu itabaki kuwa ya kwangu ya huko huko. Kwa hiyo it's better nifanye ya kwangu, afanye ya kwake, wote tu tunajenga kitu kimoja. Kwa hiyo nawasihi tufanye kwa pamoja, tuipeleke injili mbele. Social medias napatikana kama Dolaa, ukiandika tu Dolaa_rap Instagram utanipata, ukiandika Dolaa Facebook ama akaunti yangu ya kawaida Douglas Kiungai unaweza ukanipata. Na pia Hip Hop Injili tunapatikana kama Hip Hop Injili Instagram na Hip Hop Injili _TZ Facebook. Karibuni sana.